Sana mkurugenzi wa jiji la Mbeya Advocate Trifonia Kisiga kwa jinsi ambavyo tulikuwa tunafanya naye kazi kwa ukaribu. Amekuwa ni mshauri wa kitaalamu katika nyanja mbalimbali kuweza kunishauri mimi na baraza la madiwani. Lakini mwisho niwashukuru sana madiwani wa jiji la Mbeya wote kwa ujumla wao. Tumekuwa tunafanya vizuri vikao vyetu, tunaendesha vizuri baraza letu, hatimaye tunapata haya maendeleo ambayo wananchi wanayaona ni kwa umoja na ushirikiano wa watendaji wote wa halmashauri jiji la Mbeya, nao tuwape shukrani za dhati kabisa kwa ushirikiano ambao tumekuwa tunauonesha kwa watendaji wetu na kwa kazi ambazo tumekuwa tunazifanya kwa utaalamu kupitia utaalamu wao na ushauri wao. Kwa hiyo wote nawashukuru, kila mmoja kwa namna yake, naweza kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwao. Lakini ndugu zangu wanahabari, nimewaita leo kuja kuwapa mrejesho wa kikao chetu cha jana. Baraza letu la jana likaa kupitisha bajeti ya halmashauri jiji la Mbeya ili wananchi waweze kujua kwamba tumedhamiria nini, tunafanya nini katika mwelekeo wa bajeti yetu inayokuja kwa mwaka 23/24. Niseme kwanza, katika bajeti yetu tumekadiria au tumekisia kupata jumla ya shilingi bilioni 87 milioni 570 952, ambayo hii ndio 100% ya bajeti yetu. Lakini bajeti hii imekuwa na vyanzo mbalimbali. Bajeti hii katika chanzo chake cha own source, mapato yetu ya ndani kama halmashauri ya jiji, tunategemea kukusanya bilioni 19 233 710, ambaye ni sawasawa na 22% ya bajeti yetu yote. Lakini kuna ruzuku kutoka serikali kuu, ruzuku za OC ambazo ni bilioni 1 na milioni 22 na 351, ambaye sawa na 1% ya bajeti yetu. Lakini tuna ruzuku kutoka serikali kuu kwa ajili ya mshahara ambayo ni bilioni 55 milioni 578 204, ambazo ni sawa na 63% ya bajeti yetu. Lakini tuna miradi ya maendeleo ya bilioni 7 na milioni 400 ambayo sawa na 8% ya bajeti. Tuna fedha za elimu bila malipo. Kama tujuavyo, serikali sasa hivi inaendesha elimu bila malipo kwa shule zake zote. Kwa hiyo fedha ya elimu bila malipo tunategemea kupata bilioni 3 na milioni 119 ambayo sawa na 4% ya mapato. Lakini kwa mchango wa wananchi tunategemea kupata bilioni 1 na milioni 200 ambayo ni 1% ya bajeti yetu. Inafanya jumla ya makisio yetu kuwa bilioni 87 milioni 570 952 ambayo ni sawa na 100% ya mapato yetu ya ndani. Haya ni mapato yetu ya hii ni bajeti yetu kwa ujumla wake toka serikali kuu na mapato ya ndani. Lakini sisi kama halmashauri ya jiji tumekuwa na vipaumbele vya kwetu ambavyo katika kipaumbele chetu cha kwanza ni sisi kuongeza ukusanyaji wa mapato katika halmashauri yetu ya jiji. Tumeongeza ukusanyaji kutoka bilioni 18 mpaka bilioni 19. Na hii inakuwa nyongeza au inaongezeka kutokana na vyanzo mbalimbali. Kwanza, chanzo kikubwa ambacho kinafanya tuongeze mapato haya ni ukusanyaji wa ushuru wa parking ambao mwanzo ulikuwa unakusanywa na TARURA, lakini sasa hivi tumesharudishiwa halmashauri. Na kwa mwaka huu fedha hizi zilikuwa zinaingia TAMISEMI moja kwa moja, lakini kuanzia mwakani zitaingia kwenye mapato ya halmashauri. Kwa hiyo tumeziingiza, tumefanya itakuwa tuna ongezeko la bajeti kupitia hapo. Lakini vile vile kama mnavyojua, Mbeya inakuwa, Mbeya inaongezeka, tunategemea kukusanya vile vile kupitia kwenye service levy, kwa sababu mahoteli yanaendelea kujengwa, biashara zinaendelea kuwa katika jiji la Mbeya. Kwa hiyo tunategemea kupata ushuru wa huduma katika vyanzo mbalimbali. Hapo vile vile vitakuwa vinatuongezea mapato yetu ya halmashauri ya jiji la Mbeya kwa mapato ya ndani. Lakini kipaumbele chetu cha kwanza ambacho hata Mheshimiwa Spika anapoenda bungeni alikuwa ananihusia sana, tumeamua sasa katika bajeti yetu ya mwaka huu kipaumbele chetu cha kwanza ni kuboresha miundombinu ya shule za msingi katika kila kata. Sisi tuna kata 36. Kwa hiyo at least kila kata ipate shule moja ya msingi, tuiboreshe iwe na miundombinu rafiki na bora. Nyinyi mtakuwa ni mashahidi waandishi wa habari katika jiji letu la Mbeya. Kwa ujumla shule nyingi zimekuwa za zamani na zimechakaa. Kwa hiyo tumeanza sasa mkakati wa kuboresha shule moja katika kila kata ya msingi, kuiweka katika hali ambayo inaendana na jiji letu. Kwa hiyo huo ni mkakati wetu wa kwanza ambao tunategemea kuufanya katika bajeti yetu hii inayokuja. Lakini katika bajeti yetu hii upande wa afya tumedhamiria kujenga kituo cha afya katika kata Nsalaga ambapo tayari pale tuna zahanati. Sasa ile zahanati tunataka tuipandishe daraja iwe kituo cha afya, ikiwa inaendelea kusaidiana na hospitali yetu ya Igawilo ambayo na yenyewe iko kanda ya Uyole. Kama mnavyojua, kituo cha afya na zahanati ni vitu viwili tofauti. Zahanati inakuwa na jengo moja, lakini kituo cha afya kunakuwa kuna majengo, kunakuwa kuna jengo la OPD, kunakuwa kuna jengo la maabara, kuna jengo la kujifungulia kina mama kwa kawaida, kuna jengo la kujifungulia kina mama kwa njia ya operation, kunakuwa kuna sehemu ya kufulia nguo, kuna majengo ambayo yanakuwa yanaongezeka katika kituo cha afya. Kwa hiyo Katika maazimio yetu, katika kipaumbele chetu, tunataka katika kituo chetu cha Itensa, na tumekiita Itensa kwa sababu kile kitakuwa kinahudumia kata mbili, kata Itezi na kata Nsalaga. Kwa hiyo tunategemea kufanya kupandisha hadhi na kuwa kituo cha afya. Lakini vile vile katika kipaumbele chetu tunategemea kukamilisha hostel za shule ya sekondari Samora, shule ya sekondari Maziwa na shule ya sekondari ya Iduda. Niseme tu kwamba katika shule ya sekondari ya Maziwa, Mheshimiwa mbunge nimshukuru sana katika hili. Nilikaa nikazungumza naye kwamba tunataka ile shule ya sekondari ya Maziwa tuifanye maalum kwa ajili ya shule ya sekondari ya watoto wa kike. Lakini namshukuru Mheshimiwa mbunge alifanya juhudi zake. Katibu mkuu wa TAMISEMI Profesa Shemdoe alikuja hapa tukamweleza na akaenda akaliona lile eneo, na TAMISEMI sio kwamba wameridhika na wao watatuchangia katika baadhi ya mabweni, lakini na kuifanya ile shule iwe ni shule maalum ya watoto wa kike ambayo itakuwa shule ya bweni. Kuna mtu aliniuliza swali kwamba mnataka ile shule iwe shule ya wanawake na mna shule ya wanawake tayari iko Loleza. Nikamwambia kweli Loleza imeanza toka wakati wa Tanzania tuko milioni 14, lakini sasa tuko milioni 60. Kwa hiyo ina maana tumeongezeka na maradufu. Kwa hiyo tunahitaji bado kupata miundombinu kwa ajili ya watoto wa kike, na tumesema watoto wa kike hasa kwa sababu ya usalama wao, kuepukana na mimba za utotoni, kuepukana na vishawishi ambavyo ukiangalia kutoka kule mtoto akitoka kwenda maeneo ya kwao anapata vishawishi vingi barabarani. Sasa kupunguza hilo hatuwezi kumaliza katika kupunguza, tumesema ile shule ya Maziwa iwe shule maalum kwa ajili ya watoto wa kike. Kwa hiyo kutakuwa kuna mabweni, itakuwa shule ya bweni na watoto wa kike watakuwa wanakaa pale pale shuleni. Lakini kuna shule yetu ya Samora ambayo nyote mnaifahamu, tuna ujenzi tayari kule wa bweni tumeanza, hatujamaliza, lakini tunataka tukamilishe lile bweni kwa sababu kuna fedha ambazo tulipata kupitia mfuko wa jimbo, lakini kupitia Mheshimiwa Spika wetu tumshukuru katika hili, Mheshimiwa mbunge wetu Dr. Tulia katika hili. Lakini kuna shule ya Iduda. Shule ya Iduda tulianza kujenga mwaka 2021, ilikuwa ni shule ya ilishia form 4, lakini katika mkakati wetu tukasema pale tukiwa tuwe na shule ya high level ya A level. Kwa hiyo tukajenga kidato cha 5 na 6 katika shule ya Iduda kupitia hela za mfuko wa jimbo za mwaka 2021 ambazo Mheshimiwa Tulia atuletea, tukakubaliana tukajenga pale shule. Ile shule tulikuwa tumejenga, ile shule iko mbali kidogo na mjini, tukasema hapa lazima bweni lipatikane. Kwa hiyo pale sasa tunachofanya tunajenga bweni ambayo tayari Tulia Trust walitoa vifaa vya milioni 30, ujenzi wa bweni unaendelea, lakini tuna mabweni mengine tunataka tuongeze, kwa sababu tumeshaongeza sisi kama halmashauri ya jiji kipindi hichi tumeshaongeza tayari madarasa mawili ya kidato cha 5 na 6. Kwa hiyo tunataka tuifanye shule tuimalizie ili iweze kuwa shule bora, iwe na miundombinu rafiki kwa wanafunzi waweze kupata elimu bora watoto wetu. Lakini jambo letu la mwisho ambalo katika kipaumbele, mambo mengi ya kufanya yapo, lakini haya tunayapa vipaumbele. Lakini mojawapo cha kipaumbele chetu ambacho tumesema ni kuhakikisha kwamba tunatoa mikopo ya 10% ambayo ni sera ya serikali kwa kina mama, vijana na wenye ulemavu, asilimia 4 4 kwa 2. Na hili tulikuwa tunalifanya kila mwaka, lakini sasa na safari vivyo tulipe kipaumbele ili wananchi wetu waweze kuondokana na umaskini. Lazima kuwa kuna njia namna gani ya kuweza kuondoa katika umaskini. Kwa hiyo kama mbinu ambayo serikali ya CCM imeweka mkakati wa kutoa mikopo bila riba ni sera, kwa hiyo tunaisimamia hii kuhakikisha kwamba inatoa, na Mungu akipenda mwezi huu wa pili mwishoni tutatoa tayari mikopo ya milioni 600 kwa ajili ya hivi vikundi vya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu.